Kwamba Ekwethuro alisimama kidete na akasema haitaruhusiwa seneta yoyote kutishwa na askari wakiwa.
Now, police are still camping at the home of Kakamega Senator since yesterday night as they attempted to arrest him at 3 a.m. Take a look at what happened last night.
No anything.
But saa 7 usiku sure nitajuaje nyinyi ni DCI?
Sasa
Surely. Identify usiku wanaume tisa, mimi nitoke hapa niende DCI usiku saa 8 usiku.
tunakuomba.
Ah, hapana.
Eh?
Saa 8 usiku DCI surely. DCI gani anafanya saa 8 usiku?
Ni namna hii tu, unajua leo ni vizuri, unajua you can confirm with our boss.
What is your name?
Mimi naitwa Kopro Muli.
Kopro?
Muli.
Muli, nani Muli?
Dominic Muli. Kopro Dominic, kitambulisho changu iko hapa, hata ukitaka unaweza tuma mtu akuje angalie. All these are officers. Hakuna goon hapa mheshimiwa.
Na hivi ndio mlifanya mnabeba watu bwana wapeleke.
Hapana, hapana, hapana.
Saa hii saa 7 surely mmekuja kufanya nini kwangu? Saa hii saa ngapi?
Unajua mheshimiwa, unajua nikitumwa,
Saa hii saa 9. Saa 9, saa hii saa 9.
yes. Nikitumwa sitasema sitaenda mheshimiwa.
Hapana, hapana.
Hata wewe saa hizi ukituma tuseme one of your worker umwambie enda mahali fulani hata kama ni saa.
La hii DCI haifanyi mchana bana.
Eh?
Boss.
Hmm?
Ni 24 hours.
Haya, niende kufanya nini huko?
Sasa hatujajua.
Hamjajua aje mmetumwa na nani amewatuma mnawaambia
Tunakuambia unaweza uliza tu.
Mheshimiwa, uko na namba ya Mr. Kinoti, unaweza kuwa ninaweza kupatia, unaweza kuwa na namba ya mtu anaitwa Mr.
Mimi sina namba yake.
Gitari, my boss.
Nani amewatuma? Tell me the name, the name.
Eh? Anaitwa Mr. Pius Gitari.
Pius Gitari.
Gitari in charge Special Service Unit Kenya.
Aya, amesema muende mchukue mheshimiwa gani?
Tukuje kwa mheshimiwa wewe sasa. House number 74.
Let's stay with that story, and officers claiming to be from the Directorate of Criminal Investigations for the better part of Sunday night and Monday morning camped outside the homes of Bomet Senator Christopher Langat and his Kakamega counterpart Cleophas Malala. Senator Langat, speaking from a window of his Nyayo Estate home in Nairobi, in a video shared on social media, claimed he was being threatened and intimidated from all corners over his stand on the government-backed revenue allocation formula. Langat alleged he had, however, been expecting the officers, saying he was earlier informed by top police officials in Bomet that he was needed for quarantine, but refused to honor the summons. Now, the senator was later arrested and taken to Nairobi area police station.
Na nimewaambia ya kwamba kama hamtaki nipige kura, wacheni nilale hapa kwangu kuliko kupelekwa polisi. Nitakaa hapa. Ni nini mnataka? Na nimewaeleza tangu za ile ya kwamba sitoki hapa mpaka asubuhi munipeleke kenye kila mtu anajua. Sasa mnanipeleka usiku wapi jameni? Na the whole day, usiku mzima nilikuwa hapa peke yangu. I was here after the church. I was in the church. Nenda mtafute records hapo kwa AIC Embakasi. I recorded my number, I recorded everything. I was in the church kutoka saa 1 asubuhi mpaka saa 5. After that one I came here. I stayed here, nimepika chakula nikakula, ninakaa hapa tu. Si mungekuja mchana mnipeleke penye mlikuwa mnataka, kuliko kukuja usiku na kusema.